Biblia unasema pasipo maono watu wangu hushindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Maono ndiyo ambayo yatakupa direction, yatakupa mwongozo wa kule unakokwenda. Lakini tutajiuliza swali, ni maono yapi? Maono ambayo inabidi uwe nayo ni yale ambayo yanatoka kwa yeye aliyekupa hayo maono. Maono ambayo yatatokana na yeye aliyekufanya kuwa kwenye hii dunia. Kwa sababu yeye ndiye ajuaye njia zetu, yeye ndiye ajuaye mienendo yetu, yeye anajua kwanza kwetu na kuisha kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maono yoyote unayoyapanga lazima yajialign, lazima yategemee na yeye aliyekuumba anasemaje kuhusiana na wewe. Ndipo sasa uweze kuyaandika hayo maono kulingana na taarifa ambazo yeye aliyetuumba anatuambiaje. Kwa sababu karama ya Mungu haina majuto, kwa sababu yeye ndiye aliyeweka hayo maono ndani yako, amekuinspire. Inamaanisha hayo maono yatakuwa na matokeo chanya kwa watu. Maono hayo ulionayo yakianza kutekelezeka, ndipo utakuwa msaada mkubwa kwa watu, na watu wengi wataweza kumjua Mungu kupitia kwako. Watu wengi wataweza kuelewa kusudi la maisha yao kwenye hii dunia. Tusifanye tu au tusitafute tu maono kupitia kwa watu wengine, mbona fulani anafanya hivi, mbona fulani anafanya hivi. Hapana, tumeumbwa kwa utofauti mkubwa sana. Kila mmoja ana namna yake. Asikuongopee mtu, asikudanganye mtu. Umeumbwa kwa sababu kubwa. Fanya kile unachofanya. Mungu yuko pamoja na wewe, hajawahi kukuacha. Mungu ni mwema sana. Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Tuzidi kupata maarifa. Maarifa tukipata, ni maarifa gani kwanza? Ni maarifa ya neno la Mungu. Maarifa ya neno la Mungu tukiyapata, tunakuja tunajenga imani. Kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa nani? Kwa neno la Mungu. Kwa tutakapozidi kusikia kuhusiana na neno la Mungu, tutakapozidi kujifunza na akili zetu zikaelewa, nafsi zetu zikamjua huyu Mungu ni nani kwetu na sisi ni nani kwake, inamaanisha tutaishi maisha ya raha, maisha yenye purpose, maisha yenye kusudi. Hutaogopa wala hutateteleshwa kwa lolote. Adui akija kwako akizani kwamba anatumia namna fulani katika kukuteteresha, still utasimama, kwa sababu una maono ndani yako, una dira ndani yako, na yeye ndiye amekuinspire ili kuweza kupata hicho kitu ambacho unakifanya. Barikiwa sana and be blessed. Hallelujah.